Habarini za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Karibuni sana kwenye mkutano wetu mfupi na waandishi wa habari kubwa kabisa, tukiangazia maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo wetu wa mwisho wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Union Sportive Le Gendarmerie Nationale ambao utapigwa Aprili 3 mwaka huu wa 2022. Ni kawaida yetu kila ambapo tunapokuwa tuna mchezo mkubwa basi tunaitana kama hapa, tunaelezana maandalizi kwa ujumla, kwa sababu kiu ya mashabiki wa Simba na wapenda mpira kwa ujumla ni kutaka kufahamu maandalizi ya timu yao yanaendaje. Lakini pia waandishi wa habari wamekuwa na kiu kubwa ama mmekuwa na kiu kubwa ya kutaka kufahamu maandalizi ya mnyama Simba yanaendeleaje kuelekea kwenye mechi hii kubwa. Kwa mantiki hiyo basi tunaamua kuitana hapa kwa ajili ya kuelezana machache kuhusiana na maandalizi kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo wetu. Maandalizi yameanza rasmi jana tarehe 27 ya mwezi wa 3 saa 6 kamili mchana baada ya wachezaji wote wa Simba kuwasili kikosini, kuwasili kambini, ikiwemo wale wachezaji ambao walikuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania. Wachezaji wote wamewasili kambini jana pale Mbweni pamoja na wale ambao walikuwepo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Na kwa hili kwa dhati kabisa tunawashukuru TFF. Tuliwaomba kwamba tunaomba wachezaji wetu wa Simba ambao wapo kwenye national team ikifika tarehe 27 basi wawaruhusu ili wajiunge na kambi ya Simba ili tuanze maandalizi ya mchezo wetu. Mchezo wa mwisho wa Taifa Stars ni tarehe 29. Kwa hiyo kama wangekaa kambini Taifa Stars mpaka tarehe 29, maana yake wangejiunga na Simba tarehe 30 na wangeanza mazoezi tarehe 31. Kutoka tarehe 31 mpaka tarehe 3 ni siku chache. Kwa hiyo tukaomba kwa Shirikisho la Soka Tanzania wawaruhusu wachezaji wetu tarehe 27 wajiunge na kambi yetu. TFF kwa kuheshimu wanachama wake, kwa kuwapenda wanachama wake na kwa kujali maslahi ya wanachama wake ambao ni sisi Simba Sports Club, wakaturuhusu kuwachukua wachezaji wetu, na jana nyota wetu wote ambao walikuwa kwenye national team wakajiunga na kambi. Kwa hiyo kwa hili kwa dhati kabisa tunawashukuru TFF, wametuheshimu, wametupenda, wametujali na tunawaahidi hatutowaangusha tarehe 3. Kambi imeanza jana na mazoezi vile vile yameanza jana baada ya kufika kambini, na niseme tu kwamba mwalimu amekuwa excited sana namna ambavyo ameona vijana wakifanya mazoezi. Alitegemea fitness ingekuwa chini, morali ingekuwa chini kwa sababu wengine wametoka mapumziko ya siku 6, lakini kwa hali ya kipekee kabisa jana mazoezini pale Bunju wachezaji walikuwa na energy ya kutosha, walikuwa na power ya kutosha, walikuwa na morali ya hali ya juu kiasi kwamba mwalimu Pablo Franco Martin amefarijika na kile ambacho amekiona na anaamini kabisa kwa namna ambavyo ameonyesha morali nzuri kwenye mazoezi ya kwanza, anaamini atakuwa na mwendelezo huo na hatimaye atafanya vizuri ama tutafanya vizuri kwenye mchezo wetu wa tarehe 13, wa tarehe 3. Katika mchezo huo tumeruhusiwa mashabiki 35,000 pekee. Tuliomba CAF kupitia TFF tuweze kuruhusiwa idadi kubwa ya mashabiki, na tuliomba idadi ya mashabiki 60,000 kwa maana ya full capacity. Kama ingeshindikana sana basi watuongezee kutoka 35,000 kwenda idadi ya juu zaidi, kwa sababu mechi iliyopita tuliingiza mashabiki 35,000 na bado demand ikawa kubwa. Kwa hiyo tukawaomba CAF, tukawaandikia kwamba tunaomba idadi kubwa zaidi kwa sababu hii mechi ni kubwa, hii ni mechi ina watu wengi, wengi wangependa kuandika historia ya kuwa uwanjani siku hiyo na kuiona timu yao ikiingia robo finali ya kombe la shirikisho, lakini kwa sababu za COVID CAF wameturuhusu kuingiza mashabiki 35,000 pekee. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Simba kuheshimu mamlaka, kuheshimu maagizo ya mamlaka, na kwa mantiki hiyo kwamba tutauza tiketi 35,000 pekee. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, yule ambaye anahitaji kuja uwanjani kuja kuishuhudia mnyama Simba akitinga robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, cha kufanya ni kimoja tu, kuwahi kununua tiketi ili awe mwanahistoria siku hiyo ya tarehe 3 ya mwezi wa 4. Kuhusiana na wapinzani wetu Union Sportive Le Gendarmerie Nationale, kwa ufupi unaweza kawaita US Gendarmerie kutoka Niger, wao wanataraji kuwasili hapa nchini tarehe 31 alfajiri ya siku ya Alhamis. Na hii taarifa ya Gendarmerie kuwasili tunaitoa kwa makusudi kabisa kwa sababu tunafahamu hapa nyumbani Tanzania Gendarmerie wana ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wangependa kwenda kuwapokea. Kwa hiyo tunawafikishia taarifa hiyo kwamba wenyeji wao, wageni wao watawasili hapa nchini Alhamis ya tarehe 31 mwaka huu. Kama kawaida tumeanza kuuza tiketi kwa njia ya mtandao tangu wiki iliyopita, na namna ya kufahamu ni kwa jinsi gani unaweza kununua tiketi ni kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii, na uzuri ni kwamba tiketi zinapatikana katika mitandao yote ya simu. Ukitembelea mitandao yetu ya kijamii utaona unaweza kufuata procedure gani ukanunua tiketi. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa mikoani ambao wanataka kuja kuishuhudia Simba siku hiyo, tunawashauri na tunawaomba na tunawasisitiza, hauna sababu ya utoke Dodoma uje ununue tiketi Dar es Salaam. Ukiwa zako Dodoma, nunua tiketi yako mapema kwa njia ya simu. Ikifika Dar es Salaam, jukumu lako inakuwa ni moja tu, kuja kuingia uwanjani. Hata wale wa Dar es Salaam ambao wana pilika pilika zao wanaweza kununua tiketi yao mapema kwa njia ya mtandao, kwa njia ya simu ya mkononi, na ikifika siku ya tukio ni siku ya kuingia uwanjani tu. Tutafungua vituo vya kuuzia tiketi siku ya Jumatano, na tumeacha kuuza tiketi kwa maana ya leo na kesho kwa sababu ya kupisha Watanzania kununua tiketi za timu ya taifa ya Tanzania. Tunafahamu kesho Taifa Stars ina mchezo, kwa hiyo tumeacha hii leo tiketi pekee ambazo zinapaswa kuuzwa pamoja na kesho ni tiketi za mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania. Tukimalizana na Taifa Stars Jumatano, vituo vyote vinavyouza tiketi ya mchezo wa Simba vitakuwa wazi na watu watakuwa na haki sasa ya kwenda kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Kwenye mchezo wetu dhidi ya US Gendarmerie, kama kawaida tunaingia na nyimbo zetu zile zile ambazo tulizitumia katika mchezo uliopita. Lakini katika mchezo uliopita lengo lile la nyimbo kuimbwa kwa pamoja, wimbo mmoja kuimbwa na watu wote halikutimia. Bado kulikuwa kuna kupishana pishana, na ni kwa sababu ya ni utamaduni mpya, utamaduni mgeni. Tumeshazoea kila mtu ana nyimbo zake. Kamati ya Rombaya wana nyimbo wake, kamati wekundu wa Terminal wana wimbo wake, sijui mpira na maendeleo. Tutakuwa tunazipiga hizi nyimbo kwenye spika za uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wanasimba wataziimba kwa pamoja kutokea kwenye spika. Tayari tumeshazungumza na stadium announcer ambaye ni Ibrahim Mohamed, tutampelekea wimbo zetu na atazicheza kutoka kwenye vyanzo rasmi vya uwanja wa Taifa na watu wataitikia kwa pamoja. Tayari wimbo hizi zimerekodiwa na hivi sasa zipo kwenye format rasmi kabisa. Mwanzoni tulikuwa tunatumia zile ambazo zinaimbwa na mashabiki uwanjani, lakini this time around zitaimbwa kutoka kwenye spika za uwanja Taifa na watu wote wataitikia na itakuwa gwede gwede. Na nyimbo zetu ni zile zile tu, nasikia kelele huko wanalia kwa nini, mnyama anafanya yake. Alafu baadaye dakika 80 hivi Gendarmerie shapagawa pagawa, haelewi mambo magumu, pumzi imekuwa ya moto, nampigia awaamini macho yao. Muda huo tayari mnyama ana uhakika wa kwenda wapi? Robo finali, tuseme insha Allah. Siku ya Jumatano tutafanya uzinduzi bab kubwa ambao haujawahi kufanyika Tanzania. Itakuwa ni Jumatano nyekundu. Tutaenda kwenye stendi ya mabasi ya mikoani ya Magufuli pale Mbezi, ambapo tutakuwa tuna shughuli ya matawi yote ya Dar es Salaam. Tunakutana pale Mbezi, tunapiga ngoma za kutosha, tunafanya warm up ya kutosha pale, tunafanya maandalizi babu kubwa kuelekea siku ya tukio, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa mheshimiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye naye atatoa maneno yake kuelekea mchezo wetu huo. Itakuwa ni siku fulani kubwa hivi ambapo wanasimba wote wanakaribishwa siku hiyo, na sharti pekee ni kuja umevaa jezi yako nyekundu. Kwa hiyo itakuwa ni Jumatano nyekundu, tunaizindua pale kwa stendi ya Magufuli na tutakata utepe kuashiria kwamba rasmi tunaelekea siku ya tarehe 3. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa upande wetu sisi Simba kuelekea mchezo wetu, hayo ndio ambayo tulipanga kuambia kuhusiana na maandalizi mazima ya mchezo wetu. Niseme tu kwamba mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba. Mchezo huu ni una thamani sana kwa Simba. Mchezo huu Simba tunaingia tukiwa na option moja tu, tukiwa na lengo moja tu, tukiwa na takwa moja tu. Hakuna kingine tunahitaji kwenye mchezo huo zaidi ya ushindi. Na uzuri ni kwamba Simba kwenda robo finali ya kombe la shirikisho Afrika ninatokana na Simba wenyewe. Hatutegemei matokeo ya watu wengine, hatusubiri matokeo ya watu wengine. Ni sisi Simba tukishinda bila kuangalia nani kafanya nini, nani kafanywa nini, mnyama Simba straight anaingia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo tunaingia kwa nguvu moja, tunaingia kwa spirit ya hali ya juu, tunaingia kwa uchungu mkubwa. Lengo ni moja tu, kutafuta ushindi, na wachezaji wetu wanafahamu hilo kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kutafuta ushindi. Na niseme tu kwamba insha Allah, kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa ubora ambao tumekuwa nao, kwa kiu ambayo tunayo, kwa hitajio ambalo tunalo, tunaamini kabisa robo finali hapa.